Na jina lake ni takatifu. Huu ni wimbo ambao tumeusikia au maneno ambayo kwa kweli yako katika Injili ya leo. Yalikuwa kwa heshima ya Mama Maria, lakini maneno hayo pia leo yanapaswa kuwa yetu tunaoadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu kuwekwa wakfu kanisa letu. Tunasema Mwenyezi mwenye nguvu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu. Lakini vile vile kwa wale ambao wanafanya jubilei ya miaka 50 pamoja na 25, huo kwao pia ni ujumbe muhimu. Mwenye nguvu amewatendea makuu, jina lake ni takatifu. Kwetu sisi tuliosafiri kuja kuhiji kanisa kuu, tunaofanya sehemu ya safari yetu ndani ya mwaka mtakatifu, safari inayoendelea ambayo hatima yake ni makao ya milele. Ujumbe huu pia unatuhusu kwa sababu mwenye nguvu ametutendea makuu na jina lake ni takatifu. Tumshukuru. Adhimisho letu lina hayo mambo muhimu manne: sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria, jubilei ya miaka 25 tangu kuwekwa wakfu kanisa letu, jubilei ya miaka 50 na 25 ya upadre na watawa, lakini pia siku yetu ya hija, kwa sababu ni sikukuu ya jimbo. Kwa ujumla, jambo la msingi hapa au wazo ambalo linapaswa kutawala ni sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Mengine yote yanaunganishwa ndani ya sherehe hiyo. Leo kanisa linaadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria, na hii ni moja ya sherehe kubwa ambazo zinaadhimishwa na kanisa kwa heshima ya Bikira Maria. Kuna sherehe zingine, kukingiwa dhambi ya asili, Bikira Maria mama wa Mungu, kupashwa habari, lakini pia kuna sikukuu. Yako mengi ambayo yanafanywa kwa heshima ya Bikira Maria. Lakini hili la leo ni fundisho kubwa la kanisa. Fundisho hili asili yake ni nini au ni wapi kiimani? Kwa kweli asili ni maandiko matakatifu. Funuo pamoja na mafundisho ya mababa yamejengwa juu ya maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanatuambia kuwa Maria alikuwepo katika mawazo ya Mungu tangu milele na alitabiriwa katika Agano la Kale. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, tunaambiwa Mungu aliweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke Kristo, lakini nyoka ambaye anawakilisha Ibilisi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya 19 pamoja na sehemu ya sura ya 12, sehemu tuliyosikia leo, linatuambia pia kwamba inaeleza habari ya nyoka, habari ya mtoto wa mwanamke, habari ya mwanamke, habari ya vita kati ya joka na huyo mama, lakini vile vile ushindi ambao unapatikana. Joka anatajwa kuwa mfano wa Shetani, lakini mtoto anayetajwa wa mwanamke huyu kuwa ndiye Masiha ambaye ni Kristo mwenyewe, na mama anayetajwa ni Mama Maria, japo kiliturujia pia anayo sura ya kanisa. Kanisa anatajwa pia kama mama ambaye pia anashiriki vita hivi. Vita kati ya joka na mwanamke vinawakilisha mapigano kati ya nguvu ya Shetani na kanisa, lakini mwishoni ushindi unaletwa na Kristo mwana wa huyo Maria. Nabii Isaya katika sura ya 7 mstari wa 14 pia anaeleza habari za Bikira Maria, na yeye hapo Habari ya kuchukua mimba na kumzaa mwana ambaye ataitwa Emanueli. Huu utabiri unatimia katika Kristo kweli aliyechukua mwili kwa Bikira Maria kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na safari ya ukombozi ikaanza hapo. Mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei. Tumeshafanya hija makundi tofauti tofauti, pengine katika sehemu tofauti ambazo zimeshaainishwa na kanisa, zile ambazo ni za au ni takatifu zimepewa heshima ya kuwa maeneo ya Jubilei ya hija. Lakini leo tunafanya katika hili kanisa la Jubilei, kanisa la hija ambalo mlango wake ulifunguliwa mwanzo wa mwaka wa Jubilei. Kanisa hili lilitabarukiwa kwa ajili ya kuhudumia watu, na sasa limesafiri na mahujaji wake kwa muda. Kwa hiyo leo tukiongozwa na kauli mbiu kwamba sisi ni mahujaji wa matumaini nyuma ya Kristo yule yule, Kristo jana na leo, mwaka wa Jubilei, mwaka mtakatifu, ndio ilikuwa kauli mbiu. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukizingatia alama zilizopo katika nembo ya Jubilei ya wakati huu, alama zinazosema mtumbwi unaonekana, watu, bahari, msalaba na kadhalika. Kanisa letu ni ishara ya mtumbwi. Yale niliyoyataja ambayo yanafanyika ndani ya kanisa yanaonyesha nafasi kweli kama ya meli au mtumbwi unaosafirisha. Ni chombo cha wokovu linaloongoza na kulinda safari yetu. Linatusaidia sisi waamini kushinda majaribu, kushinda mawimbi au mahangaiko ya dunia kwa nguvu ya Kristo. Safari tuliyoifanya wakati huu ni ya sehemu ya safari kubwa ambayo inaendelea katika dunia au ndani ya bahari iliyo na mambo mengi. Safari ambayo wakati mwingine ni salama, wakati mwingine na upepo na mawimbi, lakini tumeifanya nyuma ya Kristo kwa matumaini, na chombo hiki kanisa linaendelea kutusaidia. Tumefanya hija kwa sababu tunajua huu ni mwaka mtakatifu tuliopewa ili kujiweka vizuri. Safari hii ni kama ya kila mmoja kutaka kutoka katika hali yake, inaweza kuwa ya udhaifu, ya dhambi, au ya mapungufu fulani, au ya ulegevu fulani, au hali ya kawaida nzuri, lakini nataka kujiimarisha zaidi. Tunafanya hivyo tukitoa shukrani kwa Mungu kwa mema mengi anayotujalia. Tunajaribu kujipatanisha na Mungu, lakini zaidi tunatafuta baraka, rehema na neema katika siku hizi za maadhimisho. Tunafanya tafakari tunapofanya safari hizi, tafakari kuhusu imani yetu, na tunatamani kuanza upya. Kwa hiyo leo hii safari tufanye kama vile wanaozaliwa upya katika Kristo. Safari tuliyofanya ni sehemu ya safari inayofanywa na kanisa kwa imani na imekwisha fanywa kwa muda wa miaka 2025. Sehemu ya safari ni sehemu ya safari ile ya msingi ambayo inatuelekeza katika maskani ya kudumu. Katika safari yetu tumefuata msalaba, ishara ya ukombozi wetu au ni nguvu yetu na ushindi wetu. Pale ambapo mahangaiko yako, hiyo ndio ishara ya kutazama. Pale ambapo kuna kuchoka, Kristu ni wa kumtazama na Mama Maria ni wa kumwomba. Pale ambapo uwezo wetu unapungua, wakati wote tujue kwamba uwezo wetu wala hautatosha daima. Uwezo wetu lazima usaidiwe, uwezeshwe na Kristu mwenyewe. Kwa hiyo tumtegemee Kristu katika safari yetu, tumshirikishe furaha na shida zetu. Sisi ni kanisa. Katika mwaka wa Jubilei tujitozee neema tunazohitaji ili wajibu wetu uwe wa ukuhani, uwe wa unabii, au wajibu wa uongozi au utetezi, wajibu wetu huu ufanikiwe, tuweze kushinda. Msaada wetu ni Mama Maria, tujifunze kwake hayo ambayo ameyaimba kwamba moyo wake unamwadhimisha Bwana na roho yake inamfurahia Mungu Mwokozi. Hayo yawe maneno yetu.
Bwana, lakini vile vile na roho zetu zimuone Mwenyezi Mungu kama Mwokozi. Dira yetu ibaki kuwa Kristo na mfano wa maisha wa kufuata uwe Kristo. Kwa hiyo ninawaalika waamini tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukiendelea kuwaombea wanajubilei, lakini wakati huo tukiendelea kuombea miito katika kanisa, na miito hiyo istawi, ibaki imara, ilete matunda, matunda ya waamini imara na zaidi matunda ya wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.